Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM. Ninamshukuru Mungu Jumatatu hii ya leo, siku njema kabisa ambayo Bwana ameifanya kwa mapenzi yake na upendo wake. Ninamshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya kipekee kabisa katika kalenda zetu za kawaida ya kibinadamu. Ni siku yetu ya mwisho kabisa ya mwaka huu wa 2018. Siku hii ya mwisho ya mwaka huu ni siku nzuri ya kujitathmini katika namna ambavyo tumeenenda katika maisha yetu kwa mwaka mzima 2018. Upendo wake usiokoma tumeuona katika mwaka wa 2018 ukitutegemeza katika mambo mengi sana. Kwa sababu ya upendo wa Mungu nimetembea na wewe tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu mpaka leo tarehe hii 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2018. Ni kwa sababu ya upendo wake ndiyo maana wewe na mimi tuna pumzi ya uhai ambayo Bwana ametupa leo. Ni kwa sababu ya upendo wake usiokoma Mungu wetu ametuneemesha tupate neema ya kuutafakari ukuu wake katika siku njema ya Jumatatu ya leo, siku ya mwisho kabisa mwaka wa 2018. Mpendwa msikilizaji wangu, na mimi Bwana amenipa ujumbe wa kinabii wa kusema nawe nikakutafakarishe kwa habari ya siku hii ya mwisho ya mwaka huu 2018. Nina uhakika ya kwamba si wote tutakaoona mwaka 2019. Nina uhakika wa kwamba si wote wataenda kuingia mwaka 2019 katika hali ambayo leo tuko hivi ambavyo tunazungumza. Sio wote. Wako watu wataingia katika majeraha, wataingia mwaka 2019 wakiwa na majeraha. Yamkini atakuwa majeraha ya kimwili au yatakuwa majeraha ya kinafsi. Sio wote. Kwa hiyo leo ni siku nzuri ya kumtafakari Mungu. Leo ni siku nzuri ya kutafakari ukuu wa Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Leo ni siku nzuri ya kutafakari jinsi ambavyo wema wa Mungu umetembea pamoja nawe katika maisha yako kwa mwaka 2018. Hebu itumie siku hii kuwa na utulivu mbele za Mungu, kumtafakari Mungu. Kama ulikuwa hujajiwekea malengo ya kumtumikia Mungu kwa mwaka 2019, leo iwe siku yako nzuri ya kupanga malengo yako. Wale ambao tulitembea pamoja katika maombi ya siku 21, tulipata nafasi ya kupanga mipango, tukawa na malengo na tukawa na mikakati ya kumtumikia Mungu kwa mwaka 2019. Yamkini wewe hukupata neema hiyo. Hebu itumie Jumatatu ya leo, siku ya mwisho wa mwaka 2018, itumie siku hii kupanga mipango na mikakati kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa mwaka 2019 ikiwa hujafanya hivyo. Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu kusema nawe mpendwa msikilizaji wangu kwa habari ya mwaka 2019 ya kwamba mwenye uchafu azidi kuwa mchafu na mwenye kujitakasa azidi kujitakasa. Ufunuo sura ya 10, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10 mpaka wa 20. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 10 mpaka wa 20. Na kwa sababu Mungu amenipa ujumbe huu niseme nawe, ninatamani kwenda taratibu kabisa ili Roho Mtakatifu akuhudumie. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho mtumishi wa Mungu mtume na nabii Yohana amekiandika, na ni mafunuo ambayo Bwana Yesu alimpa mtumishi wake kwa habari ya siku za mwisho. Kwa hiyo alimwambia, andika kwa ajili ya makanisa, andika kwa habari ya siku za mwisho, andika. Na mtumishi wa Mungu akaandika. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 10 mpaka wa 20. Ningependa nitembee nawe mstari baada ya mstari mpaka pale Mungu atakapotupa neema ya kufikia mwisho. Nabii na mtume Yohana anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, Na mwenye uchafu azidi kuwa na uchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima, na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa, wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya unabii wako huu wa siku za mwisho unaosema nasi siku ya leo. Mungu wangu, ninaomba neema yako kuzungumza pamoja na watoto wako hawa ambao Bwana umenipa kusema nao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamhudumia kila mmoja wetu kwa kadri ya rehema zako na upendo wako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa mwaka mzima huu kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amezungumza nasi katika maeneo mbalimbali. Lakini Jumatatu ya leo, siku ya mwisho kabisa mwaka 2018, Mungu ana ujumbe wa tofauti kabisa kwa habari ya maisha yetu. Yamkini kabisa tumezoea injili za namna fulani katika maisha yetu kwa jinsi ambavyo tumetembea katika mwaka 2018. Lakini leo Mungu anasema nasi kwa injili ya tofauti sana. Kwa maeneo mengi katika maisha yetu kuna mazingira mengi ambayo Mungu amekuwa akitubembeleza. Wajua, hata siku ya jana Mungu alikuwa akitubembeleza akisema nasi ya kwamba tuzichunguze njia zetu, tumrudie yeye, naye yuko tayari kuturudia. Kwa maeneo mengi tumemwona Mungu akizungumza nasi, akitutia moyo, akitujenga, akitufariji. Kuna maeneo mengi Mungu amezungumza nasi kwa namna ya kututia moyo na kutujenga na kutufariji. Lakini Jumatatu ya leo, siku ya mwisho kabisa ya mwaka wa 2018, Mungu ana ujumbe wa tofauti pamoja nawe. Mungu ana ujumbe wa tofauti nawe, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu amenituma niseme nawe. Ikiwa wewe ni mchafu, anasema uzidi kuwa mchafu. Ikiwa wewe umekuwa ni mtu mwenye kudhulumu, uzidi kudhulumu. Ikiwa wewe umekuwa ni mzinzi na mwasherati, uzidi kuwa mzinzi na uasherati. Ikiwa wewe umekuwa ni mwizi, uzidi kuwa mwizi. Ikiwa wewe umekuwa mchawi, uzidi kuwa mchawi. Katika mwaka 2019 wewe umekuwa ni mwizi, wewe endelea tu kuwa mwizi. Ikiwa wewe umekuwa mtakatifu, Yesu anasema nawe siku ya leo, uendelee kujitakasa. Huu ndio ujumbe wa kinabii ambao Bwana amesema nami kwa ajili yako siku ya leo. Huu ndio ujumbe ambao Bwana Yesu amenituma niseme nawe, mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba mwaka 2019 ni mwaka ambao ushikilie kila ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wako. Mungu ameweka nini ndani ya moyo wako? Mungu anataka ukishikilie hicho. Ikiwa wewe umekuwa ni mchafu, Mungu hana kitu cha kukubembeleza. Endelea kuwa mchafu katika mwaka 2019. Wewe umekuwa ni mwizi, endelea kuwa ni mwizi. Ikiwa wewe umekuwa mtakatifu, Mungu anasema endelea kujitakasa. Kwa nini uendelee kufanya hivyo? Kwa sababu Bwana Yesu anasema kwamba yeye anakuja upesi na ujira wake uko pamoja naye kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Nimekuwa siachi kusema jambo hili. Kila mtu, kila binadamu hapa duniani liko kusudi ambalo Mungu anataka wewe ulitimize. Nilisema nawe majuzi ya kwamba Nabii Daudi katika siku zake za kuishi kwake hapa duniani, alipokuwa ameweza kulitimiza kusudi la Mungu alikufa. Sasa si watu wote hapa duniani wanakufa wakiwa wamelikamilisha kusudi la Mungu. Si wote hapa duniani wanakufa wakiwa wamelitumikia kusudi la Mungu na kulitimiza. Si wote.
Ni wale tu ambao walikubali kusikia wito Yesu alipozungumza nao, wakasikia wito, wakamwamini Yesu, wakaamua kuishi maisha ya utakatifu. Hao pekee waliokuwa tayari kusikia Mungu anazungumza nini kwa ajili ya maisha yao, hao ndio walitembea katika kusudi la Mungu. Sasa nilisema ya kwamba kila mmoja ambaye amezaliwa mara ya pili, kila mmoja ambaye anamtumikia Mungu kwa uaminifu, uko utumishi wa Mungu ndani yake. Uko utumishi wa Mungu ndani yake. Mimi sijui mpendwa msikilizaji wangu, umekuwa ukimtumikia Mungu katika eneo gani katika mwaka wa 2018, na ya kwamba Yesu akija leo akupe kwa ujira upi? Umetumika katika eneo gani? Kwa kipi hasa ambacho umemtumikia Mungu kwa mwaka 2018? Hata unatamani kupewa ujira, unatamani kupewa thawabu kwa ujira upi? Kwa kitu gani ambacho umekifanya kwa mwaka 2018 kwa habari ya Injili? Kwa kitu gani ambacho umekifanya kwa mwaka 2018 kwa habari ya kujenga ufalme wa Mungu? Maana sote tuliokoka tupo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kila mmoja ana eneo lake kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Wewe umekuwa ukijenga kwenye eneo gani? Na hata Mungu akulipe ujira sawa sawa na kazi ambayo umekuwa ukitenda kwa mwaka 2018. Yesu anasema kwamba anakuja upesi na ujira u pamoja naye. Ujira wake u pamoja naye kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake jinsi ilivyo. Tena Mtume Paulo anasema kwamba kazi zetu zitapimwa kwenye moto. Ni kazi gani uliyotenda katika ufalme wa Mungu ambayo unaiona iko tayari kupimwa katika moto? Mpendwa msikilizaji wangu, ni kazi gani? Ni kazi gani ambayo umeifanya ambayo unadhani iko tayari kupimwa katika moto? Kazi gani hasa? Ni kazi gani ambayo mpendwa msikilizaji wangu umeifanya unafikiri kwamba inaweza ikapimwa katika moto? Mtume Paulo katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule, kuanzia mstari ule kuanzia ule mstari wa 9 anasema hivi: maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na aliweka msingi na mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kujenga isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye anaweza akaokolewa, lakini ni kama kwa moto. Mpendwa msikilizaji wangu, Biblia inasema kwamba kazi zetu ambazo tumekuwa tukijenga katika ufalme wa Mungu zitapimwa siku ile, zitapimwa katika moto, zitapimwa. Mpendwa msikilizaji wangu, ni kazi gani ambayo umekuwa ukifanya kwa mwaka 2018 ambayo uko tayari ikapimwa kwenye moto? Ni kazi gani ambayo umekuwa ukijenga katika ufalme wa Mungu ambayo unadhani ya kwamba inaweza ikapimwa kwenye moto na ikaendelea kukaa, ikaendelea kusustain, ikakaa katika moto huo? Ni kazi gani ambayo umekuwa ukifanya katika ufalme wa Mungu unaiona ya kwamba iko tayari kupimwa kwenye moto? Bwana Yesu anasema anakuja upesi na ujira wake uko pamoja naye kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo katika kila ambacho umekuwa ukifanya kwa mwaka 2018, mpendwa msikilizaji wangu, leo Mungu hana lugha nzuri ya kubembeleza. Hana lugha nzuri ya kubembeleza Bwana Yesu. Hana lugha nzuri ya kubembeleza siku ya leo. Unapoenda kumaliza mwaka wa 2018, Yesu hana lugha ya kukubembeleza. Ikiwa umekuwa mchafu, zidi kuwa mchafu. Ikiwa umekuwa mtu wa kudhulumu, endelea kudhulumu. Ikiwa umekuwa mzinzi, endelea kufanya uzinzi. Kama unafikiri kwamba kuna faida, endelea kufanya. Lakini wewe ambao umekuwa ni mtakatifu, endelea kujitakasa. Katika mstari wa 16 mpaka wa 20 anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu Kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Anasema na Roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatoe maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hichi. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya kitabu hiki, ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuashuhudia haya asema, naam, naja. Amina, uje Bwana Yesu. Mpendwa msikilizaji wangu, huu ni ujumbe mzito ambao Yesu anazungumza. Nilizungumza nawe kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo siku ya juzi. Kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni hakika. Ni hakika ya kwamba atarudi mara ya pili kuja kulinyakua, kulitwaa kanisa lake. Atarudi mara ya pili, na anasema kwamba anarudi upesi, anarudi upesi. Kila mtu ashikilie kila alicho nacho. Kila mtu ashikilie kila alicho nacho, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa kujenga katika ufalme wa Mungu, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa kujenga kwa habari ya Injili. Endelea kufanya vivyo hivyo. Endelea kufanya vivyo hivyo, mpendwa msikilizaji wangu. Yesu anarudi upesi na ujira wake uko mikononi mwake kukulipa kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitenda kazi ya Mungu katika shamba la Bwana, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitumika kwa mwaka 2019, mwaka 2018. Mungu yuko tayari kukulipa sawa sawa na kazi ambayo umekuwa ukitenda. Mungu yuko tayari kukulipa, mpendwa msikilizaji wangu. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma, usiache wokovu, usiikane imani mpendwa, katika mazingira yoyote yale. Endelea kudumu katika kusudi la Mungu, endelea kudumu katika kujenga ufalme wa Mungu, endelea kudumu. Mwenye uchafu azidi kuwa mchafu na mtakatifu azidi kujitakasa. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya ujumbe wako huu wa kinabii ambao Bwana ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu, nami nimeusema kwa kadiri ya neema yako. Nakushukuru Baba yangu mwema kwa sababu ya ndugu yangu huyu ambaye amesikia sauti yako Roho Mtakatifu unaposema naye kwa ajili ya ujumbe huu. Mimi nimepanda, wewe ndiye ambao unaweza kuikuza mbegu hii. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukazungumze na ndugu huyu ambaye anajua ni kwa namna gani amekuwa mchafu kwa mwaka 2018. Na Baba, ninaomba ukazungumze naye, maana anatamani 2019 asiendelee kuishi katika uchafu ambao ametembea nao kwa mwaka 2018. Yamkini Baba umetupa neema ya siku hii ya mwisho kabisa tarehe 31 mwezi wa 12 kama siku ya mwisho ya uhai wetu. Hakuna ambaye anajua kwamba kesho atakuwa hai. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye yuko tayari kutubu na kutengeneza uhusiano wake pamoja nawe ili asiingie 2019 katika uchafu huu. Msikilizaji wangu, wewe ambaye uko tayari kutubu leo, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Ninataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa rehema zako, kwa jinsi ulivyotembea nami mwaka 2018. Ninakuomba unihurumie. Nisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote nilizokutenda kwa mwaka 2018. Ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakupenda. Ninatamani nikutumikie kwa uaminifu kwa mwaka 2019. Nishike mkono Bwana, nisirudi nyuma. Nishike mkono Bwana, nisiikane imani. Nishike mkono Bwana, nisiuache wokovu. Ninaomba neema yako inifunike katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri nikuombee mpendwa msikilizaji wangu. Mungu wangu na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye ameomba maombi haya ya rehema kutoka ndani ya moyo wake kwa imani. Yuko tayari kutembea pamoja nawe kwa mwaka 2019 ili akaweze kukutumikia. Baba, hupendezwi na roho itendayo dhambi inapokufa.
Unatamani roho itendayo dhambi igairi na kugeukia wewe Bwana. Mtoto wako amekugeukia wewe, nami ninamfutia dhambi kama ulivyosema kwamba wote utakaofutia dhambi watakuwa wamefutiwa dhambi. Nami Baba ninamfutia uovu, makosa na dhambi zake, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba umtakase kwa damu yako takatifu katika roho, nafsi na mwili wake kwenye uovu, makosa na dhambi zote. Na Baba ninakuomba ukamshike mkono akatembee pamoja nawe hata tunapoenda kuweka agano la kukutumikia wewe katika mwaka 2019. Mungu wa mbinguni, ninakuomba mkono wako wa neema ukawe pamoja naye katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unatamani tuweke agano la kumtumikia Mungu mwaka 2019, ninataka niseme nawe tukafanye ungamo, tukafanye kiapo cha kipekee kabisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wa mwaka 2019. Neno la Mungu linasema kwamba katika Kutoka sura 23 mstari wa 25 mpaka wa 26, Mungu anasema kwamba nasi tutamtumikia Bwana naye atabarikia kapu letu. Yaani Mungu atabariki kazi za mikono yetu tukimtumikia kwa uaminifu. Sio hivyo tu, ameenda mbali hata anasema kwamba ataondoa ugonjwa katikati yetu. Hawezi akatupiga na yale magonjwa ambayo anawapiga waovu. Yesu anasema yuko tayari kutubariki. Uko tayari tufunge agano la kumtumikia Mungu mwaka 2019? Basi kama uko tayari sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Niko tayari kukutumikia wewe mwaka 2019. Niko tayari kufunga na kuomba. Niko tayari kuwafikishia wenzangu injili yako Yesu. Niko tayari kuwaonyeshea upendo wako Yesu ulioweka ndani yangu. Niko tayari kuwasaidia watu ambao wanateseka kwenye shida na adha mbalimbali. Bwana Yesu, ninajikabidhi mikononi mwako kukutumikia wewe mwaka 2019. Ninaomba Bwana unisaidie. Nipe neema kwenye kinywa changu, nipe neema kwenye miguu yangu, nipe neema kila niingiapo na kutoka. Na wewe Bwana umeahidi, tukikutumikia Bwana utatubariki. Bwana Yesu, ninajikabidhi mikononi mwako kukutumikia wewe mwaka 2019. Ninaomba ukanibariki kwenye kazi ya mikono yangu. Ninaomba uniongoze katika kulitumikia kusudi lako kwa mwaka 2019. Sitaki Bwana nipotee mwaka 2019 bila kulitumikia kusudi lako. Baba, ninaomba unisaidie. Ninaomba neema yako inifunike. Ninaomba nguvu zako zinifunike. Baba, ninaomba neema, kibali na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, ninakushukuru. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mkuu ambao Baba umetembea nasi katika mwaka 2018. Baba, ninalibariki jina lako kwa jinsi ambavyo Mungu umenipa neema kwa kipekee kabisa kuzungumza na watoto wako hawa kila siku asubuhi kupitia redio yako hii Mashujaa FM. Tunakushukuru Mungu mwema, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Haikuwa jambo rahisi ikiwa wewe Mungu usingekuwa pamoja nami, lakini Bwana umenipa neema kusema na watoto wako. Baba, nimetimiza wajibu ambao Mungu ulikuwa umenituma. Mimi ni mtumwa tu nisiyekuwa na faida. Nimefanya lile ambalo Bwana uliniagiza kulifanya kwa ajili ya watoto wako, e Bwana. Kila mahali ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, watoto wako Mungu wamekuwa wakisikia ujumbe wako huu. Nami ninakushukuru Baba yangu wa mbinguni. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa yote ambayo Bwana uliyafanya Mungu kupitia mimi kwa watoto wako hawa. Ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yetu tena hata tunapoenda kukutumikia kwa mwaka 2019. Ninaomba neema yako. Waujua Mungu moyo wangu, maana wewe ni Mungu mkuu kuliko moyo wangu. Waijua shauku iliyoko ndani ya moyo wangu, jinsi ninavyokutamani Bwana, jinsi nilivyo na kiu, jinsi nilivyo na shauku, jinsi nilivyo na njaa ya kukutumikia tena kwa mwaka 2019. Baba, ninaomba mapenzi yako yakapate kutimizwa juu yangu. Ninaomba Baba mapenzi yako yakapate kutimizwa juu yangu. Ninamwombea msikilizaji wangu huyu, neema yako Mungu ikawe juu yake, ukamfanikishe Mungu, ukazungumze naye, ukaendelee kututumia Baba kulijenga kulijenga kanisa lako, kujenga ufalme wako Mungu. Ninaomba Baba ukaendelee kututumia kwa kadiri ya rehema zako na neema zako Mungu, ukatufunike Bwana kwa utukufu wako, ukatuepushe na yule mwovu ambaye amekusudia mabaya kwa ajili yetu mwaka 2019. Baba, katika jina la Yesu ninazipinga hila zote na makusudi yote ya yule kuzimu ambayo amekusudia juu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu kusudi lako likapate kutimia. Kusudi lako ambalo Mungu umelikusudia kwenye kiti chako cha enzi kwa ajili yetu, Baba, ninaomba likapate kutimia kwa ajili yetu kwa mwaka 2019. Baba, ninaomba usimpungukie mtu awaye yote ambaye atajitoa kwa moyo wake kukutafuta, e Bwana, maana wewe ni Mungu uliye karibu. Umesema kwamba kila atakaye kutafuta hakika utaonekana kwake. Basi ukaonekane katikati yetu, e Mungu, ukaonekane katika kipindi hiki cha Amka na Yesu, ukaonekane Baba kwenye redio Mashujaa, ukaonekane kwa mmiliki wa redio hii, ukaonekane kwa wafanyakazi, ukaonekane Mungu kwa kila programu Mungu ambayo watakuwa wanaifanya sawasawa na mapenzi yako. Mkono wako wa baraka Mungu ukaikalie Mungu redio hii na mmiliki wake na wafanyakazi wote katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu yako Yesu Kristo pamoja na wasikilizaji wetu wote, ninawafunika kwa damu yako ya thamani, ikanene mema mwaka 2019 katika juu yao, katika familia zao na katika majukumu yao ya kila siku na kwenye programu zote katika jina la Yesu. Mungu wetu mwema, tunaiweka redio hii mikononi mwako kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Mungu, baraka zako zikatembee juu ya redio hii pamoja na wasikilizaji wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ikailinde Mungu redio hii dhidi ya waovu wote waliokusudia mabaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, 0758 443873. Ukiwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha, namba yangu ni hiyo, tuwasiliane. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Mungu akubariki.